Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wote na wanachama wetu wote na viongozi wetu na wafuasi wetu wote kwamba wasitoe ushirikiano wa aina yoyote kwa viongozi wateuliwa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba nchi hii, kwa mujibu wa sheria za nchi hii, wa viongozi wote wa serikali za mitaa na wote wa vijijini walitakiwa wachaguliwe kwa mfumo wa kidemokrasia na kwa mfumo wa kupiga kura watu, lakini sio mfumo wa kuteuliwa. Hawa viongozi wote kwa maana hiyo ni viongozi wateule. Hawa viongozi wateuliwa na Magufuli. Kwa hivyo hawana sababu, wapo hapa kwa mfumo wa njia ya haramu, hawapo kihalali kabisa, wapo kwa mfumo wa batili. Kwa hivyo hatuna sababu yoyote wa Tanzania kuwapa ushirikiano wa aina yoyote viongozi hawa walioteuliwa. Hakuna sheria wala katiba nchini inayosema viongozi wa serikali za mitaa ni viongozi wa kuteuliwa, wale viongozi wa kuchaguliwa na wananchi wenyewe, na hakuna hata kiongozi mmoja aliyochaguliwa. Sasa watendesha vipi? Kwa hivyo sisi tunatoa maelekezo baraza la wazee, hao wananchi wasiwape ushirikiano wa aina yoyote. Hayo ndio maelekezo yetu, na sisi kama nilivyosema, ili swala la jana la kuenguliwa viongozi wetu limetupa moyo mkubwa sana, tumefarijika sana na tumeimarika sana, tunazidi kuimarika. Tunajipanga kwa uchaguzi wa kitaifa 2020 Oktoba. Tunaangalia safari hii CCM watatafuta mbinu gani, kwa sababu hao jamaa wanatafuta mbinu za kiharamia tu, shafahamu, lakini kwa uchaguzi wanajua hatuwezi. Lakini sasa tutawakabili kwa mbinu zozote na sisi tutawakabili. Tunaimarisha chama chetu. Mwezi ujao tuna uchaguzi wa ndani wa kitaifa ambao hiyo ndio itatoka timu ambayo itakwenda kupambana kuwakilisha swala zima la chama chetu kwa mbele ya safari. Kwa hivyo kwa kifupi kabisa, singependa kuzungumza sana leo. Hayo ndio mambo yaliyotupelekea leo kusema na wananchi kwamba tunaungana mkono na Mheshimiwa Mbowe na tunakubaliana kabisa na tunapinga kabisa uteuzi wa viongozi wote wa serikali za mitaa nchi nzima, na hatukubaliani kabisa na maamuzi hayo, na tunategemea na tunaishauri serikali kwa namna yoyote, Mheshimiwa Magufuli ahakikishe kama anataka demokrasia katika nchi hii na anataka maendeleo katika nchi hii, iwe kuwepo na amani na utulivu, basi lazima tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Lazima tuwe na tume huru ili wananchi wachague watu wanaowataka wenyewe, kwa sababu serikali ya lakini kutokana na sisi CHADEMA hasa hasa ukiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu ana hekima sana, ana busara sana, yeye CHADEMA ndio aliosababisha amani na utulivu wa nchi ikabaki mpaka leo kama ilivyo, kwa sababu kama sio CHADEMA basi nchi ingekuwa ishaingia katika matatizo. Angalia mambo mangapi yametokezea nchini na bado CHADEMA amekaa kimya. Ukiangalia swala la Mheshimiwa Tundu Lissu, amepigwa mchana kweupe kiongozi wetu, na hakuna hatua zozote serikali imechukulia mpaka leo. Lakini kama hiyo haitoshi, wamemnyima hata matibabu yake, wakiwa mbunge ana haki ya kupata matibabu. Wamemvua hata ubunge wake akiwa yuko matibabuni hajarudi hata. Lakini sisi CHADEMA tunajua jamaa watafuta fujo, sisi tumetulia kwa sababu tunatumia amani na hekima na busara na tunataka amani katika nchi hii. Lakini angalia tulivyotaka kufanya maandamano ya amani mwaka ule ambao tuliita ukuta, lakini tulikuwa tushajipanga vizuri na tuna haki yetu kufanya maandamano hayo, lakini sana. Lakini baada ya sisi kugundua kwamba watu wana dhamira mbaya, alafu mwisho wa siku waseme CHADEMA ndio waliofanya hivi, sisi tukaahirisha maandamano yale ili kuweka nini? Amani na utulivu wa nchi hii. Freeman Mbowe hivi sasa hivi tunavyozungumza yuko mahakamani na timu yake nzima ya kamati kuu na viongozi wa bunge wengine. Zaidi ya miezi 6 leo wanakwenda wakirudi, wakati swala lenyewe katika kifo cha Akwilina. Akwilina kauliwa na polisi. Polisi wamekwenda risasi za moto, wamempiga Akwilina risasi. Polisi akajulikana, kafahamika, kapelekwa mahakamani, faili lake limefunguliwa, kesi imesomwa, hukumu imetoka, faili limefungwa, baadaye wanakuja kuifufua tena kesi ile. Kwa hivyo mambo yanakwenda katika nchini, mambo ya ajabu ajabu sana, mambo ambayo ya uvunjifu wa amani na uvunjifu wa sheria kabisa. Mheshimiwa Mbowe akafungwa jela miezi 4 pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko.
Lakini bado sisi tumekaa kimya. Mambo mengi yanafanyika, viongozi wetu wote juzi wameinguliwa nchi nzima. Bado sisi tuambie wananchi wa Tanzania wote watulie, wasifanye fujo. Amani na utulivu bado ni muhimu sana katika nchi yetu hii. Kwa hivyo nataka kukumbusha kwamba CCM wanafanya viashiria vyote. Ni sisi CHADEMA tukiongozwa na viongozi wetu wa juu, kina Mbowe, kina Mashinje, kina Mnyika, kina Mwalimu, kina nani, hawa ndio wanaotufanya sisi, wanaofanya CHADEMA, wanaofanya nchi hii bado mpaka leo ikawa na amani na utulivu. Labda watu wanashangaa, wanasema wa CHADEMA dhaifu sana, kwa nini wanaonewa kama hivi? Kwa nini wanabuguzwa kama hivi? Kwa nini wanadhalilishwa kama hivi? Wamekaa kimya. Bado CHADEMA tunaamini kwamba amani na utulivu ni kitu muhimu sana zaidi kuliko sisi kushika madaraka. Kwa hivyo ndio maana wakuta mpaka leo amani na utulivu nchi hii ipo kwa ajili ya juhudi za viongozi wa CHADEMA na sio CCM. CCM wamefanya viashiria vyote vya kuvunja, lakini bado sisi tunaamini kwamba kuna siku CCM tutawashinda kwa kura na tutawashinda Watanzania wote wataikubali CHADEMA, na tutawashinda kwa kura nyingi sana, na tutawashinda tu, kama si leo kesho, kesho kutwa. Lakini huo ndio msimamo wetu na hiyo ndio dhamira yetu. Nafikiri nishazungumza sana.
Baada ya kumaliza ndo tarehe 29 wote wana CCM tulichukua fomu. Wana CCM wote tulichukua fomu tarehe 29. Tulichukua fomu wote, tukarejesha, tukajaza na mawakili wale na tukazirejesha. Ni maeneo machache sana tulirejesha tarehe 30, 31 na tarehe 1, 2. Maeneo machache sana. Mengine kote tulikuwa tumeshakamilisha kazi yetu. Sisi tumejipanga kwenda kuomba dhamana kwa Watanzania. Imeonyesha kiwango cha juu kabisa cha umakini kwa chama chetu cha Mapinduzi. Tumepeleka sasa. Uchaguzi huu ni sheria na kanuni. Wenzetu walijua uchaguzi ni shamra shamra, hawakuwekeza. Iko kanuni hapa ya uchaguzi ina kurasa 194 iko hapa, unatakiwa uisome na uizingatie. Kule kuna viapo, kule kuna fomu yenyewe. Kama hukujiandikisha unapoteza sifa ya kuwa mgombea. Wenzetu wengi walijua unaingia, na wengine hawakuwa na michakato kabisa, walikaa kimya kwa sababu wamezoea kwamba mgombea wa CCM atakayekuwa hakupata uteuzi basi wanamnyang'anya huyo, wanaenda kumfanya mgombea wake. Tumeshuhudia katika mikoa kadhaa kama mkoa wa Arusha ambao pia mimi ninaulea, zile kapi zikishaondoka, na watu mara nyingi ni watu wanongo wabishi, kwa sababu kuna mchakato sisi wa kutafuta haki kwenye chama chetu. Ndio ndugu zetu wanasubiri kama fisi kuangalia mkono unarudi nyuma hivi unadondoka chini, alafu wao wakapata wagombea. Hivi tunawezaje kuwa na vyama ambavyo katika chaguzi zote zinategemea wagombea wabovu walioshindwa kwenye Chama cha Mapinduzi ili wakae wagombea wao? Ndugu wanahabari, tunasema haya ili wenzetu wajue kwa nini hawakuwa na mchakato wa ndani. Kwanza hapa sisi tunaitaka serikali, tunataka serikali kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa, sheria inamtaka ajiridhishe na mchakato wa kila chama wa ndani wa kupata wagombea wa uchaguzi huu. Sasa si wenzetu mlikuwa na uchaguzi au ndio mlikuwa mnasubiri oili chafu ya chama alafu mkageuze kuwa ndio wagombea? Maana mimi sikusikia mchakato wa chama chochote ule kwenye ngazi ya matawi wa kupata wagombea, lakini nasikia wamewekaweka wagombea hapa na pale wa kuokoteza. Tunawakosea sana Watanzania. Vyama vinapaswa kuwa taasisi imara za umma na ambazo zimejikita katika kuwa makini kwenye kutoa aina ya watu wanaweza kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Sasa kuna vyama vimepeleka fomu, na nataka nieleze baadhi ya mambo ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Umepeleka fomu, baada ya kupeleka fomu unaambiwa vijiji vina majina yake kwa mujibu wa sheria, na majina ya vijiji yameandikwa kwenye matangazo ya serikali, government notice imeandikwa pale. Unaambiwa wewe unataka kugombea kijiji gani? Anaandika kijiji anavyojua yeye. Yaani kwa mfano, nataka tu nitoe mfano mdogo.
Ni bahati mbaya kwa sababu ndugu zetu hawa bwana ndio hivyo tena. Tuseme Sinza, kama tumesema mtaa ni Sinza, wewe kwenye kuandika uko na pressure zako, umesha sijui chama chako hakija kuelewa vizuri, na mchalazo wako unaandika Sinza, yaani zile A za mwisho zinakuwa mbili. Ile sio Sinza tena mjomba, ile ni Sinza. Unatakiwa uandike Sinza A. Wewe kwa haraka haraka unaandika Sinza kwa sababu umeunganisha ile A ambayo inatambulisha mtaa na ile neno A linalomalizikia neno Sinza. Ulitakiwa useme mtaa Sinza A kwa herufi kubwa. Wewe kwa kuvurugwa kwako mwenyewe unasema Sinza. Baba, pale umeliwa, pale umeliwa. Kanuni inasema jaza fomu, kwa sababu hakuna mtaa unaitwa Sinza, kuna mtaa unaitwa Sinza A. Sasa haya mambo kwenye sheria tunasemaga ni vitu vya kiufundi, technicalities. Chama kinatakiwa kiwekeze kwa wagombea wake, wajue mambo haya. Unaomba dhamana kubwa au kuwekeza. Mwingine kwenye kiapo, affidavit kizungu, unatakiwa unapoandika unaanza kwa kizungu I Humphrey Hesron Polepole. Unaanza I Humphrey Hesron Polepole, lakini kile ni cha Kiswahili, kwa lazima uanze na mimi Humphrey Hesron Polepole. Wewe unaona ile I ni kidude kimoja tu, ukija kwenye Kiswahili unapiga tu Humphrey Hesron Polepole, umeshaondoka, umeliwa. Yule akija kutizama hujatimiza masharti kwa mujibu wa nini? Wa kanuni, mwongozo na sheria. Ama uko Mbeya pale, kuna mtaa pale wewe unagombea, badala ya kuandika John Abeli Sulemani anagombea mtaa fulani katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wewe unaandika unagombea mtaa fulani katika jiji la Mbeya. Kuna tofauti kubwa sana kisheria kati ya jiji la Mbeya na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa maana ya utambulisho wa mamlaka hiyo. Umepoteza sifa. Na nikwambie, usipowekeza kutoa elimu, haya ni makosa ya kawaida kabisa. Sisi tumeweka wanasheria 1250. Mwingine mbishi tu anakuja pale, yuko peke yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.